Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
How's the pay? Because this is the first time, of course, it's easier ku underpayiwa because you're excited juu ya ndege na juu ya kwenda majuu, alafu pia juu ya inexperience. So how was that? And kwa nini feel Njoro wa Uba ili resonate na Kenyans hivo? Like, why do you think? Because when you look at it, not all Kenyans use Uber. Yeah.
So of course mistari zitapotea.
Because Kenya lazima ukuwe rada. Kuna msata vile nasema hata tu kitu ingine ikufanya ugo out of character.
Bas.
Kula kumejamba sasa.
Na yeye ako shughuli zake, yeye ajali, amekuacha hapo kwa noma na ameenda. Mwingine ni kwa roundabout, wewe ndio uko na rotovu, amekuja kama amekuingia. Hey, manze Kenyans hatufuatangi sheria za barabara kabisa.
Yeah. Kwa nini mlikuwa forced kuandika Mombasa into the
Into the story.
Because I'm confessing to you. Yes. So have you ever had a story that ilikuwa zile za damn man, people go through it? Iko Nini.
Iko Nini?
Episode 636. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na yeah, leo niko na mse wa nguvu kabisa na mse niko namwambia off air kabla tuanze that yeye ni hero wa dota wangu, because dota wangu amekuwatch jo, na I think alikuwa introduced kwa Njoro wa Uba na grandmother yake, and she became obsessed. Unajua ile like alikuwa kwa tablet iko like, what are you doing? I'm watching Njoro wa Uba. Hey. Because so vile watu waga grandmas are their heroes.
Yes.
And yeah, so tuko na Joe Kinyua. Wengi wetu tunamjua as Njoro wa Uba. But uki go through history yake una find something very interesting. Like for example, ulikuwa accountant.
Yeah, nilikuwa accountant before ni decide kuingia mambo ya usanii.
Yeah. Yeah.
Nilimaliza high school, nilikuwa tu nataka mambo ya mahesabu. Nilikuwa poa sana ikifika ni mambo na hesabu.
Yeah.
Hesabu zilikuwa zinaniingia poa sana, so the most obvious route ya kupitia ilikuwa kuwa accountant.
Ulikuwa chuo gani kwani?
Nilikuwa seminary inajiita Queen of Apostles.
Oh, okay.
Iko hapo opposite Safari Park, hapo Thika Road.
Yeah.
So venye nilimaliza nikaingia Kole Vision Institute of Professionals, nikapiga ma accounting zangu na nikaanza kufanya job kama accountant. Before sasa usanii niite, ikabidi at some point nimetoka accounting nikaingia industry.
So accounting ulikuwa na work like kwa a specific company ama ni zile za Kamau and Sons Hardware?
Ilikuwa makampuni. So what happened, I think hata hiyo ndio kitu nilirealize ni within a span of like 3 years nilikuwa nimefanya kazi kwa organization nne.
Yeah, oh, okay.
So naingia hapa na feel tu kuna kitu bado sijasettle, natoka naenda ingine hivyo. So baadaye ndio nilikam kurealize, I think for me hiyo 8 to 5 ndio ilikuwa tricky.
Oh, okay.
Kufanya tu kitu moja mahali pamoja hiyo time yote ndio ilikuwa tricky. But sasa hii ya niko na kashughuli hapa, niko na kajob kengine hapa, kengine hapa, now that is what works for me. So nilikuwa nafanya kwa makampuni, nilifanya Aga Khan at some point.
Oh, okay. Yeah.
Nilifanya hosi ingine ilikuwa Tao inajiita Nairobi Outpatient Center. Kuna mwindi nimefanyia kazi.
I think naijua Nairobi Outpatient niko opposite Central ama?
Yes, ilikuwa hapo opposite Central Police Station hapo.
Yeah.
Kuna kampuni ingine ya muhindi hapa Mombasa Road na ingine ya Athi River. I think hizo kampuni nne ndio nilifanyia job.
Yeah. Za Wahindi ndo naguess ulianza nazo ama?
Nashinda tu nikitoka. Sasa hizo ndio nilimalizia nazo.
Yeah. Oh, 'cause wase wengi wagani zile za wacha nimalizie. Oh, okay.
Hizo ndio nilimalizia nazo.
Yeah. So alafu acting, how do you find yourself in acting? Is it like something that you tried before? Because I'm assuming kama umespend 4 years. Hii 4 years ni ulispend ukistudy ama between 02 na 06, are you working ama studying?
02 na 06 I'm studying because nilimaliza high school 01.
Yes. Okay.
So 02 na 06 I'm studying.
Then you work from 06 to 08.
Actually not even 06, juu nilianza job before nimalize CPA.
Okay.
So nilianza 05 hapo.
Okay.
So 05, 06, 07.
Yeah.
Actually hadi mid 08.
Yes.
Though hapo kuna ka period ka like 6-7 months sikuwa job. Before sasa nipate hii ya mwisho yenye nilitoka 08.
Okay.
Hiyo au ka period nilikuwa nikutafuta natafuta. But acting ilianza, nilikuwa na interest kutoka mtoi, nikiwatch kina Vioja Mahakamani, big up to hawa si akina Makoha mpaka wa leo nawaona.
Okay.
So hiyo interest ilikuwa.
Yes.
And of course high school kuingia ma drama festival nini nini. Venye nilitoka high school nilikuwa msee wa church mbaya. So tulikuwa hizo ma youth group za church, piga madrama huko. And then after hapo mi najua tu career path yangu ni maliza shule, ingia somea accounting, pata job, nini nini. But tu hiyo kitu ilikuwa inanipull tu, bado unapata tu niko na interest.
Yes.
Naenda National Theatre, naenda Alliance kuwatch maplay.
Oh, okay.
So bado zina reignite tu hiyo passion iko ndani yangu. So hiyo job ya mwisho nakumbuka nilikuwa nimeenda Mombasa first. Nilikuwa nimeenda Mombasa, nakumbuka ilikuwa job nimenipeleka Mombasa.
Job nimekupeleka Mombasa.
So nimeenda nimeget job kwa Muhindi hapa Mombasa Road. But sasa head office iko Mombasa, hii office iko hapa Mombasa Road ni branch.
Yes.
So walikuwa na need kusynchronize accounting system yao. Ile accounting system walikuwa wanatumia Mombasa na yenye wanatumia Nairobi ni different.
Yeah.
So accountant alikuwa na find a bit, alikuwa na kibarua kunini hizo ma returns manini kwa sababu system ni different. So nilikuwa niende ni learn system ya Mombasa and then nikuje nisaidie kuimplement Nairobi.
Okay.
So nikiwa Mombasa na feel tu, ah, manze na miss out on kuwatch maplay huku nini. So venye nilirudi after I think nilikaa Mombasa like 3 months and then sasa nikakam Nairobi kujaribu kuimplement.
Yes.
Venye nilirudi ikakuwa sasa nimerudi back naanza kuwatch maplay, nikajiambia unajua nini, ndaanza kutafuta hizi auditions.
Yeah.
So nilikuwa naishi Mlolongo hiyo time. So nilikuwa nikitoka job like three times in a week. Nikitoka job badala ya kwenda Mlolongo straight, naenda tao kwanza, naenda kwa hizo ma notice board kutafuta kama kuna auditions nini. Then so finally nikapata, I think ilikuwa July ya 2008 ndio nikapata auditions za first, nikaitwa.
Yeah.
So nikaenda nikapass.
Oh.
Sikuwa na contract na huo Muhindi. So what happened venye nilirudi, ilikuwa a family company.
Yes.
Walikuwa na mvurutano hawa Nairobi, I think tu hiyo kwa resistance to change, hawataki hiyo change, hawataki accounting system i change. Wale wa Mombasa nao wako zile hapana, inafaa i change.
Oh, okay.
So hiyo mvurutano najipata bado wanafanya vitu polepole, mashini hazibaiwi, hii software mpya hawataki kununua, wana drag drag. So nilikuwa najipata sina kazi mob nafanya kwa ofe. And then bado ndio hiyo usanii bado inaniita, naenda hizo tao kutafuta hizo ma auditions. So finally penye nilipata, juu bado hawakuwa wamenipatia contract as such because bado kuna hiyo mvurutano.
Yes.
So kutoka ilikuwa easy.
Oh, but walikuwa nakulipa ama pia?
Walikuwa wananilipa. At the end of, Muhindi na yeye mshahara yako at the end of the month anakulipa tu venye mliagree right on time, haichelewangi.
Okay. Okay. Alafu sasa ukiquit, una quit juu umepata kitu ama una quit ndio uende kuhustle? Like what happened? Because hiyo inakuwaga pia very big decision to make, eh?
Yes.
So uliquit juu umepata role?
Niliquit juu nimepata role,
Na role ilikuwa gani?
ilikuwa ni traveling theater set books.
Okay, oh, set books.
Set books.
Yeah.
But sasa ilikuwa blunder kwa sababu nimequit juu nimepata role but sijasign contract na umse. Hii group ya set books yenye nimepata.
Oh, okay.
So nimemalizana na Muhindi, nimeenda at some point nimeanza rehearsals, juu nilienda auditions nikachukuliwa, but hatuja sign contract. Manze ikifika time ya contract hatukusikizana na umse.
Oh, damn. Okay.
Kwa sababu ile do ananilipa, unajua set books most of the time inafanyangwa na students watu wametoka high school.
Yes.
So bado wako kwao. So hata akipewa hizi role ndogo ndogo na mshahara si poa sana, ni learning ground kwao.
Inakuwaga nasikika ni kitu kama ikiwa high sana ni sokobole pa play ama?
Ina depend. Hiyo time hata kuna kitabu moja nilikuwa napewa hiyo so 5, alafu vitabu zingine mbili unapewa so 2 for both books.
Oh, damn. Okay.
So ukipiga hesabu so 7.
Haika. Na sahii umetoka kwa a 9 to 5.
Manze, alafu sasa unaambiwa una rehearse for, I think tulikuwa na rehearse for a month or two, I think 2 months. Alafu tuende tupige show I think for another month, and then show unaambiwa utapiga show ka 30 ikienda sana.
Yes.
So ukipiga hesabu ya so 7 times 30 shows, hiyo ni 21K, 21K, na hizi ni miezi 3, na unafaa bado ukuwe na ingine ya kukusustain hizo rehearsals zingine, ikakuwa bit tricky.
Yeah.
So hatukusikizana, so nikatoka, ikakuwa na bit of imbalance.
Oh, okay.
Juu hakuna
So time ukitoka, how are you paying rent? How you and how much is your rent by this time?
hiyo time nilikuwa naishi kwa single room, so rent ilikuwa 2K.
Oh, okay.
So haikuwa inanibother sana. Nilikuwa nimejaribu kuwa na two savings hapa na pale, but considering niliacha job 2000, niliacha job July, June July hapo, and then 08, and then the next paying gig napata Ilikuwa at now different group ya set books.
08. Yes.
The next paying gig napata ni the following year, na mshahara ya kwanza I think iliingia March hapo.
Oh, okay.
Onao ka period ilikuwa bit, ilikuwa ngori. Savings imeisha, madeni. So hata hii mshahara ya kwanza unalipwa kwanza unaenda kulipa madeni hapa na pale. So I think sikujipanga poa. Ninge make sure kwanza nimesaini contract before nitoke kwa Muhindi.
Yeah. Hiyo ni important sana kujua usianze from like ile zero, ile your, alafu sasa hapa nacheki ulikuwa naenda kwa ma auditions zingine. So apart from set books, at what point are you going for auditions for now? Is it film? Because I think that there's also a very big difference between film na set books, eh?
Na set books, yes.
Yes. So ulikuwa na unaduaje?
So hata film ilikuja baadaye, film na TV ilikuja baadaye. So what happened hiyo towards the end of 2008, nakumbuka ilikuwa November hapo, nikaenda auditions za one of the groups nilikuwa nimependa kuwatch play zao sana.
Yes.
Walikuwa wanaitwa FCA hiyo time, walikuwa bado walikuwa sahi hawako, hawafanyi plays anymore.
Okay.
Festival of Creative Arts.
Oh.
So nimeenda auditions November, nimechukuliwa. This November bado nimepata sasa gig next hii yenye sasa itanilipa bado set books yenye itanilipa sasa Feb March hapo. So ilikuwa collab ya kuna group inajiita Jicho 4.
Yes.
Huo mse, huo producer anakuwaga na groups kadhaa.
Think Jicho Fona najua.
Unajua?
Yes.
Why ni watu wanajulikana sana hiyo ni ya set books. But sasa juu show zake za nje zimejaa kwa sababu ako na groups tatu, walikuwa wanapiga collab na group ingine inaitwa Fanaka kufanya show za Nairobi. So Fanaka pia wako na watu wao wana travel, Jicho wako na watu wao wana travel, but show za Nairobi wanapiga collabo with a different set of actors.
Yeah.
So nilikuwa nimepata hiyo. So nimeenda audition za FCA November, nimechukuliwa, nimeambiwa si lazima upate show sahi, kujanga rehearsals juu tulichukuliwa tuka 11 kwa ile wale wote tulikuwa tumeenda hizo auditions. Tulichukua tuka 11, tukaambiwa kwa geni mnakuja rehearsals za hizi show tunafanya, muone mfeel venye inakuaga so that ile siku utapewa show usikue mgeni sana. So nimeanza kwenda hizo rehearsals, then nimepata hii gig ya Jicho 4, tumepiga show za Nairobi, tumemaliza za Nairobi, tumeambiwa huo Dak, huo mdosi wa Jicho 4 amepata show zingine huko nje, akatuambia juu group zangu zote ziko busy, mna mind kupiga hizi show? Tukamwambia tu mind, tukaenda tukazipiga.
So Jicho 4, at least hapo hiyo time unalipwa pesa ngapi? At least.
Jicho 4 ilikuwa ina make sense juu ilikuwa, I think ilikuwa 1100.
Oh, okay. So now it's starting, at least you can pay your bills, you can survive.
Yeah. Yes, you can survive. Ndalipa madeni hapa na pale na bado nibaki na kitu ya kulipa bills.
Yeah.
And then tulikuwa tunajua msee anakuwaga na shows mingi. Na unaona sasa after hapo tumefanya hizo za Nairobi, ndio huyo amemarket, I think tulipiga shows zingine kaa 20 za nje.
Yes.
So unaona hiyo ni extra income. So vitu hazija make sense vizuri bado, but zinaanza pole pole.
Yes.
So after tumetoka hiyo show, hizo traveling na Nairobi na traveling, after hizo show zimeisha za hiyo term, before tuingie show za second term, tuanze rehearsal za show za second term, hizi rehearsal naendaga za FCA saa zile niko available, juu tulikuwa tumeambiwa tu SM stage manager, ile siku uko available mwambie, kama hamko wengi hiyo siku juu tena wako anataka tuende si wote siku moja.
Yes.
Anataka at least mtu mmoja ama wawili, so stage manager ndo alikuwa anatupanga.
Yes.
So mimi nimepigia stage manager, ameniambia sawa kuja, hakuna mtu hata leo. Nikaenda, walikuwa na rehearse ya show ya I think ya March. Nimeenda hivi rehearsals on that particular day, nimeenda, kuna actor fulani kwa hiyo show amepata shughuli ingine, so inakuwa hayuko available.
Yeah. Oh, okay.
Hii show number 1 walikuwa wame over rehearse, ilikuwa inafaa kuwa Feb, sijui what happened, ikachange ikakuwa March. Unaona sasa washa rehearse ya for Feb, so imechange imekuwa March.
Yes.
So sasa hata wa rehearse daily kwa sababu tu ni ile ya ndio usisahau. So huyu actor amekuja amepata gig ingine, sijui ilikuwa gig ama ni shughuli ingine, so akakuja aka drop script akamwambia manzi, unfortunately sitaweza kuwa na nyinyi hii time yote nimekaa hapo na ngoja rehearsal.
Yeah.
So akapiga story hapo, ikasemekana saa waanze kutafuta msee mwingine. Stage manager akakuja akaniambia pole, leo hakuja kuwa na rehearsals, tutakuwa nazo kesho tena. Huyu msee hataweza kuwa part of us, so tunatafuta msee mwingine. Akamwambia sawa. Kesho yake nikaingia rehearsal. I think ilikuwa na Tuesday. I think ilikuwa na Monday. On a Tuesday nikaingia tena rehearsals, wanaanza kutafuta wasee, wanatafuta wasee, wanapigia watu masimu, watu hawapatikani.
Yeah.
I think hiyo time actors wengi walikuwa wameingia radio nini, because nakumbuka I think Makbul alitafutwa, schedule yake ya radio ikakataa.
Oh.
Kuna chale anaitwa Andrew Muthure, hiyo time sijui nini alikuwa anafanya, schedule yake ikakataa. Mimi nawaona tu wanakuja wanajaribiwa, wanasema hey, schedule bla bla bla, kila kitu inakataa. On Wednesday Wakakaa hivyo wakajiambia, si msee alikuwa amekam auditions na alikuwa poa, eh. Nikaambiwa hebu panda, hiyo siku tulikuwa na rehearse kwa nini auditorium ya Alliance. Nikaambiwa panda stage na script. Nikapanda stage.
Yeah.
Mimi nikaipiga, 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 nikasoma, nikaambiwa haya sawa, tulia. Thursday sasa tukakuja tena. So Thursday sasa ndo waka make decision. I think sasa after Wednesday, after wameniambia nipande stage na script, wakaona naweza perform. So Thursday wakaniambia, so Thursday kufika wakaniambia wewe ndio utapiga hii role.
Yeah.
Shika script
Kwani mbeleni hizo rehearsal role yako ilikuwa how small was the role kwani?
for the set books.
Yes, yeah, 'cause sasa ndio upate ingine, it's now it's a major role ama?
Yes, it's a major.
Yes.
Set books role ilikuwa major, but sasa unaona tumemaliza show za first term. So sasa tunafaa kuanza rehearsal za second term.
Yes.
So kuna ka period in between as scripts zinatoka, as wanajaribu kucast wajue nani atafanya nini. So hako ka period ndio nimejipata nimeenda hizi rehearsal za FCA na umse amekosa kukam.
Yeah. Oh.
Show ilikuwa ina open the following week on Friday.
Okay.
Nimepewa script hii wiki on Thursday, nimeconfirmiwa ni mimi. So ni hiyo.
So ni crash program sasa.
Anza. Uzuri mimi, one of my biggest strengths kwa industry inakuwaga kushika lines. Mimi lines kushika inakuwaga mbio. So nikashika hizo lines. By the following week on Wednesday tulikuwa tunapiga run. Na sasa hiyo I think ndio ili impress producers, directors, nini hata cast tulikuwa nao. Na sasa hiyo ndio ni kama iliniingiza kwa industry sasa vizuri.
Okay.
Sasa nikaanza kufanya stage play sasa, si set books but sasa ni hizi za theater.
Oh.
Yeah.
And how do you end up on TV?
TV. Yeah, so TV.
I'm a film. Yes.
TV na film zilikuja baadaye. Film hata naweza sema sijafanya sana. TV I think ndio majorly.
Yes.
So of course as an actor pia unataka, nimekuwa nikiona hawa wasee kwa TV akina Makoha nini nikigrow up. Saa hii industry ime bloom, kulikuwa na mashow akina Wash and Set, akina nini, unaona tu unaziona kila siku kwa TV.
Yes.
So nikaanza kwenda auditions. And uzuri as nafanya hizi stage play, wasanii ni wale wale. So hao actors tunapata nao juu after Festival of Creative Arts nikaanza same way ndio niliingia ingine inajiita Friends Ensemble. At some point nikaingia Phoenix Players, na niyo tu wanakuja wanaona kitu nafanya, huyu director na recommend hapa hivyo. So nikajipata kwa hizi zote. Hizi zote una meet na actors wenzako. Hawa actors ndio kukiwa na auditions wanakuambia, hey, by the weekend kuna auditions fulani, tunaenda.
Yes.
But it took me from 2009 sasa, juu sasa ndio nimeingia theater vizuri. Nilikuwa naenda auditions, auditions, auditions. I think role ya kwanza nilipata ilikuwa extra December of 2009, zile za kupita tu.
Yeah.
That was a short film. Na sasa TV nikaanza kupata 2010. 2010 ndio nilipata role yangu ya kwanza, beginning of 2010, Guy Center.
Yes. Yeah.
Sorry, let me take you back. Guy Center nilipata 2008.
Yeah.
My very first auditions za TV, hiyo time tu nikifanya
Oh.
hiyo nikirehearse for set books za hiyo group tulifanya nayo 2001 and 9, beginning, that is Jicho 4. December of that year nilienda auditions zangu za kwanza za TV na nikapata role Guy Center.
Yeah.
Na so nikaipiga actually hiyo December na January na I think Feb.
Hiyo ni as an extra?
No, ilikuwa supporting role.
Oh, ilikuwa supporting role. Oh, okay.
Yeah, mi nikajua bas role yangu ya I mean, auditions zangu za kwanza za theater nilienda nikapata role. Auditions zangu za kwanza za TV nimeenda nimepata role, nikajua bas sasa hapa nimefungukiwa.
Smooth ride.
But sasa from hapo nilikuwa naenda hizo auditions zote, na hiyo nimekuja nimejua na wasanii wa theater, tunaendaga auditions pamoja. The next role nilipata ilikuwa ni hiyo ya December of 2009, hiyo extra. And then sasa the next one ilikuwa 2010. 2010 ilikuwa Lies That Bind.
Oh, okay.
So it took me like another almost 2 years from Guy Center kwenda audition. Sasa unaenda auditions almost every weekend. Every Saturday tulikuwa kuna auditions unaenda mahali. But it took me almost 2 years sasa kupata the next role, which was Lies That Bind.
Okay.
Then now from ilikuwa bado supporting from Lies That Bind nikapata I think Changes at some point. At some point hiyo time haikuwa Maisha Magic, ilikuwa Africa Magic.
Yes.
Wakakame up na kanini walikuwa wanaita Africa Magic Original Films.
Okay.
So wali commission production companies zifanye tu film twa wana wa wana. So hapo nikapata hizo pia. So hapo hizo ndio zikaanza kunifungulia polepole film, TV. At some point nikafanya hiyo How to Find a Husband, hiyo tulikuwa nakwambia about Abigail alikuwa writer.
Yes.
Na so hivyo ndio polepole nikaanza kuingia kwa TV. Film bado nafanya ka short film hapa. 2013 nikaenda nikafanya hiyo Fifth Estate.
Hii Fifth Estate ni interesting sana 'cause uliplay ni John Paul Oulu kolo msee alikuwa anaitwa GPO.
Yeah.
Na alikuwa msee wa kampo, eh?
Alikuwa msee wa kampo na in fact nilikuwa nishawahi meet, nilikuwa namjua.
Eh.
Alikuwa na date dem tuligrow up na yeye.
Damn, okay.
So hiyo before nifanye hiyo role, cause by the time nafanya hiyo role alikuwa amepass, walikuwa wameshutiwa, waliganiwa down wakiwa na Oscar. So nilikuwa nimewahi meet before. So hiyo Fifth Estate, I think ilikuwa around 2012, 2013 hapo. Mi nimeenda tu auditions kawaida, hawasemi of course project ni gani, hizo projects zinakuwaga, so wanakuwaga wameziweka chini ya maji sana.
Yeah.
So ni auditions tu tumeitwa, lakini lazima ukuwe na passport.
Auditions zilikuwa wapi?
Zilikuwa mahali hapa Hill, siwezi kumbuka the exact place, but zilikuwa mahali hapa Hill.
But so kuna hiyo condition lazima kuwe na passport.
Wanasema kuna auditions lazima ukuwe na passport. Mi nikaenda auditions vizuri. Kidogo kidogo naambiwa nimeshortlistiwa.
So ukiaudition ulijua na audition to play John Paul Oulu ama?
Sikuwa na idea na audition kuplay nani.
So lines kama hizo ni jua nini? Like what are the lines about? Isa na kuuliza vitu za kiamacha. But like for people to know that unaweza play huo John Paul like
So hiyo movie iko na scene, I think si tuliplay scene ni mbili ama ni tatu. So one of the scenes, which was Oscar na John Paul kwa gari, walikuwa wanaongea story za Kampo, strike sijui imehappen Kampo. So hizo ndio lines zilikuwa. So kulikuwa na scene mbili, moja ilikuwa uko tu kwa ndai, una drive, umeshutiwa.
Oh.
So play out hiyo bila lines.
Okay.
And then ya pili ilikuwa uko kwa hiyo ndai, mna have conversation na umse. So ikakuwa ni hizo lines za kumekuwa na strike Kampo, sijui nini, I can't remember the lines very well.
Oh, okay.
So zideliver. After hapo tukakuwa na callbacks, tukapata tuko hiyo role tulikuwa I think watu wanne. For some reason hiyo siku kuna mtu mmoja kushow up, so tukabaki watatu. So lakini sasa hiyo siku casting director akakuwa amefly in kutoka, cause it was ilikuwa nini ya DreamWorks.
Yes.
Casting director alikuwa amefly in sasa yeye mwenyewe. Sasa ya kwanza ilikuwa tu ni kurekodiwa.
Yes.
Sasa ya pili ilikuwa kurekodiwa plus casting director alikuwa ndani. So tukaenda tukapiga audition yetu, same thing bado hiyo kushutiwa nini na hizo lines, cause ilikuwa si role kubwa, so they didn't have much to work with in terms of auditions.
Yes.
Na after hapo ndio nikaambiwa nimepata role. So now after kuambiwa nimepata role, sasa after contract kukuja kusign, so after kusign contract ndio sasa script inakaa, ndio nikaona na play huu msee at least nili feel honored kwa sababu ni mtu nilikuwa najua.
Oh.
John JPO.
So how do you become mse unajua? Is it harder than mtu uji? Because mtu unajua si unaweza ku overact in quotes.
Yeah, it's harder kuplay mtu unajua kwa sababu ya hiyo ulikuwa unajua venye alikuwa, and then pia na feel na need kumrepresent vizuri.
Yes.
Sitaki kumwangusha ama kuangusha watu wao waki watch. So na feel, and then hatukuwa na material mingi enough.
Maybe wacha tupatie wase background ya huyo John Paul. So unaweza patia wase like a few things about him, because maybe Julie, because namjua na tushabonga juu yake hapa kwa podcast. Nani alikam kutupatia juu yake? So najua alidedishwa ilikuwa ni 09, ah?
I think ilikuwa 09 hapo, can't remember the year vizuri. But GPO alikuwa student leader UON, na alikuwa mtu wa watu mbaya.
Yes.
Zile mara chache nilimmeet alikuwa yani wale tu wanasikizana na karibu kila mtu. And then alikuwa passionate about rights za students na pia tu rights za watu.
Yes.
Because even hiyo time ndio waganiwe down, ilikuwa ni story ya Mungiki. Kulikuwa kuna hizo extrajudicial killings.
Yes.
Na so hao walikuwa tu zile za okay fine, mnasema wase ni wazi, mbona wasi follow due process? Mbona hii story ya kuwa gun down kama hawaja follow due process? And I think walikuwa mixed up na hiyo kitu, and that's why
Ye mwenyewe akakuwa gun down, eh?
so that was John Paul. Alikuwa msee mfiti sana.
Oh, so kuna mse pia aliplay Oscar.
Yes, Oscar ilichezwa na bazuu fulani anaitwa Peter King Mwania. Peter King ni hawa wasanii wamekuwa kwa industry for the longest. In fact, alikuwa one of the people walikuwa behind kuestablish Kenya Actors Guild.
Yes.
Msanii amefanya a lot of things, vitu mingi, masiri za majuu pia amepiga. Amepiga hii ya Netflix ilikuwa inajitaje? Ni Sense8, Sense8.
Oh, Sense8. Sense8 ilikuwa damn.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa na kuna scene moja ile musomaga sikuwa isawa. Ile scene kidildo wanguka kwa floor. Mtu akiingia kwa dokiwacha atashinda mtu anadu nini?
Ilikuwa raw, Sense8 ilikuwa raw mbaya.
Ilikuwa raw sana.
Amefanya hiyo, amefanya ni sisi, amefanya vitu fiti fiti. Ni msanii anajulikana, ni msanii tajika.
Yeah.
So yeye ndo alicheza hiyo role ya Oscar.
Okay, so hii time ukipata passport ushaenda majuu before ama ilikuwa this is your first time?
Sijaienda majuu before. So back kurudi huku nyuma kiasi, hii time tu nikitafuta tafuta majob, even as nasomea hiyo time bado nilikuwa nasomea accounting. Wanajita ni Emirates. Emirates walikuwa wanajaribu I think mpaka leo kuwa na hiyo program. At some point watakuja watafute tu wasee hata kama hujasomea story ya cabin crew.
Yeah.
So hiyo time hiyo tu kwa sababu najiambia, ah, si ni hustle tu kama ingine, niko na hiyo height, juu wanatakaga height fulani, wanasema si lazima uko umesomea, watawafunza.
Yes.
So because of that niliendaga hizo, na hata walikuwa wanahitaji kuwe na passport.
Yeah, oh, okay.
So venye niliziona nika apply for a passport na nika apply hiyo job. So by the time naitwa hizo interview nilikuwa na passport already, but siku pass, sikupita hiyo hata hiyo level ya kwanza.
Yes.
But sasa nikakuwa at least niko na passport. This was I think 2000 and what?
And those were the days when having a passport ulikuwa like hata ungekuwa invited kwa party juko na niko na passport.
Hey. Jamaa kona passport.
Kwa siku hizi najua wako nazo tu. Like siku hizi, it's not as hard as it was.
Ah, sahi kila. Yeah, ilikuwa hiyo time ilikuwa big deal kupata passport, and I think that's one of the reasons mbona si watu wengi walikamizwa auditions.
Yeah.
Kwa sababu naona nilikuwa relatively a newbie kwa industry 2013 hapo. So watu wengi walilockiwa out na hiyo story ya passport. So pia ili help kukuwa nayo.
Yeah.
Na hivyo ndio nilienda up nimepata hiyo role.
Yeah. So unasema, but ulikuwa usha fly?
Tukapiga. Ah, sikuwa nimewahi fly before.
So this is your first trip, eh?
This is my first trip.
Damn. Which airline?
Ilikuwa tulienda na KQ.
KQ.
Ah, ilikuwa KQ.
Waga mtu wa nini wa masikio kublock, like does anything happen?
Wallahi hata sikumbuki.
Do you feel pain ama ni masikio tu kublock?
Yangu inakuwaga mpaka pain.
Eh. So how do you survive like 8 hours without pain?
Uzuri sasa ni hiyo kuchanuliwa, nilichanuliwa story ya gum.
Gum. Okay, mio gum sikia wakigi. It never works.
Aiwakigi?
Like
Na yako ni ile hadi ya pain.
pain. Like muskian kama naambia gatu ni understand. Muskian kama mtu amechukua needle ameniingiza kwa masikio. So kitu happen ni that first trip itakuwa ni shida, but afterwards like for the next 6 months niko sawa. So I have to fly in 6 months every time ndio niweze kuni.
Ah, yeah.
So inakuwaga ile ni mbaya. So
Ukapata shughuli ya hii mwezi na next month kufly.
itakuwa kaa niko na do nitaingia ndege na nita make sure ni KQ. Funny enough, Jambo, I don't know kama ni juu ya height hizo fly, but Jambo si blockigi masikio sana, but KQ haijalishagi. KQ anywhere. So itabidi niende Mombasa nisikie uchungu nikienda, by time narudi niko sawa. Sasa naweza travel to any part. But sasa kuna boy fulani, like aniko nini fan anaitwa Osoro kwa Masai Delaware, alinichanuaga juu ya vitu zingine zinaitwa fly fit. So hizo nikizingiza haijalishagi. So nazingiza kwa masikio, alafu sasa zina I think ati hizo equalize your pressure ya nje na ndani, so unakuwa uko sawa.
Hiyo pressure. Hautaisikia.
So hizo mu make sure nikiona sija travel for long na make sure nimezivaa, alafu nikienda kuland na make sure since I can survive this pain for like 30 minutes ama 40 nazitoa. So pain inanitandika, but nikiland sasa by time sasa niko sawa. So muske guys wasami travel mara kwanza nashindwa, what if upate hiyo pain for 8 hours ama unaenda China for 16 hours? Ai, inaweza kuwa tricky.
Hiyo pain ukuwa mwenda.
Oh, okay. Alafu hiyo, so unasema at least gum ilisaidia.
Gum ilisaidia. 'Cause hata ndio nijue niko na hiyo pain, hiyo kitu waga juu hiyo time ilikuwa tu ni kublock. Ndio nijue hiyo pain. Kuna siku I think nilikuwa naenda coast.
Yeah.
And then ilikuwa kitu very rushed. Alafu sikuwa nimejipanga. Sasa mimi hiyo ilikuwa Jambo Jet. My friend.
Yeah.
Pain nilisikia initially inaanza tu kama hiyo kublock, mimi nikajua ni kublock tu, probably nikion itaisha.
Yeah.
By the time tunafika ilikuwa sasa ni hiyo pain unasema.
Ni pain yani, yeah.
Ilikuwa noma. Mpaka nasikia ni kama kichwa itaburst manze.
Yeah, nikaa kichwa itabust jo.
But sasa it's only that once yenye nili experience hiyo. Sijui for some reason hiyo siku nilienda bila gum, sijui mbona. But sasa sijaiacha gum kwa sababu hiyo mara ya kwanza nilikuwa nimechanuliwa.
Oh, wacheki. But kitu naweza kuambia ni hata bila gum, like as long as ni within 6 months na as long as ni ile ndege ishai kuaffect hizo, utakuwa tu uko sawa.
Oh, utakuwa sawa.
Ile time itachukua kale ka spell, like unachukua like how long, like 'cause kuna time ile mtu Sota unajipata ujioni kwa airport anytime.
6 months zimeisha.
Hiyo time so ukirudi ni hiyo pain sasa. So mi sitakagi kuwe long distance, 'cause a long distance mufeel nikaa naeza chizi naeza.
Kumaanisha utaumia hizo masaa zote.
Yeah, 'cause mtu anza kuifeel, I think like in four, like 20 minutes into the flight unaanza kuifeel, sindio?
The moment hiyo ikiascend tu hivyo unaanzaga kuikasikia.
Yeah. So unaanza kuinini hivo. Oh, okay. But sasa pia another thing waga ni majuu, like first world waga intimidating the first time, sindio?
Ilikuwa
So ilikuwaje na ulifika usiku, asubuhi, morning?
tulifika uzuri, everything walikuwa wamepanga kila kitu vipoa kwa sababu sasa ni DreamWorks, hiyo ni kampuni bigi.
Yeah.
So tulifika, I think tulifika ma morning. Uzuri pia nilikuwa na Peter King. Peter King ni mtu alikuwa shazoea hizi vitu. So hata in terms kwa airport hata ni yeye nilikuwa nafuata, tunatoka hapa tunaenda hapa.
Oh, okay. Yeah. Najuaga hizo zile haujui zile mtu fuataga mseka.
Juu sijui anything.
Yeah.
Alafu mi na feel ningekuwa solo hata ningepotea kwa hiyo airport juu sijui directions za kuenda wapi. Basa uzuri tulikuwa na yeye, alinishika mkono poa. By the time tunafika, of course wametuma watu huko, tukachukuliwa, tukapelekwa kwa hoteli.
Yes.
Very professional people. After kupelekwa kwa hoteli, tukaambiwa hii siku ni ya kurest. Tukarest the entire day. The following day wakakuja wakatuchukua, wakatupeleka set ile tu tuone venye set iko.
Yes.
Juu hata tulikuwa tunashoot hiyo siku. Tukaenda tukaona set venye iko, tukaona I think kascene kamoja hapo kakishutiwa.
Yes.
Kutoka hapo tukarudishwa kwa hoteli. Now the following day, the third day ndio tulikuwa na shoot. So tukachukuliwa again, tukaenda tukashoot, and then ni role ndogo ndogo, yes.
Yes, but alafu mkizishoot, 'cause mna shoot in Belgium but mko Nairobi, so what are they doing?
Yes. So Belgium kuna Wakongolese wengi.
Yeah.
I think Wakongole wako huko wengi.
Yes.
So hao ndo walichukuliwa juu tulikuwa na shoot scene ya Kibera.
Yes.
So hao ndo walichukuliwa. I think kwao it was easier to fly us to Belgium as opposed to bring Benedict huku, because huo ni superstar.
Yes, kuja. Yeah.
So walichukua hao Wakongo, wakaenda wakatengeneza set. Wakatengeneza set inakaa Kibera.
Oh, okay.
So huko ndio tulienda. So hata tukienda kushoot, hao ndo tulipatana nao. So hao ndo walikuwa hao wakupita pita ikae ni Kibera.
Africa ni kibiche.
Wali hata kidogo kwa sababu na feel costume ilikuwa tu ni mavitenge vitenge. I think Kibera watu hawajavaa vitenge vitenge.
Yeah, which is Kibera kunaga. Yeah.
So I think wali generalize to Afrika vitenge. But
Aliamua zile nikawa nasikiza Nviiri kitenge.
bana.
Oh.
But kitu ilinibamba nao ni as much as hata role zetu zilikuwa ndogo, kila mtu alikuwa na trailer yake.
Oh.
Uko na trailer yako, yako na yake. Ukiingia ni basic but iko na kila kitu, iko na kadesk, kiti, iko na kitanda pale, iko na wardrobe pale mahali utajuku kuna baridi, so lazima mkuwe na majacket nini. And then pia tukishoot kuna huyo assistant. The moment tumeenda set anakuja anachukua jacket zenyu, kama unahitaji maji nini, the moment director amecall cut, amekuja amewaletea mjikeep warm nini.
Yeah.
So ilikuwa experience fit. Alafu naona hii ndio film yangu naweza sema ya kwanza kwanza, na hii ndio experience napata.
Na mulika for how long?
Tulikaa 4 days kwa sababu the third day ndio tulishoot, fourth day ikakuwa ni kama ni rest day, hakuna kitu tulifanya, then the fifth day tuka fly back.
What Oh, 'cause hiyo ni ile ni Schengen visa.
Yeah, hiyo ni Schengen visa.
Au kupatia the specific day, si ndio? Like waliwapatia kutoka hii ama mli at least watu wa set juu kitu inaweza happen ili extendiwa kidogo.
Tunaweza kaka, I think ilikuwa ya mwezi na sidhani ilikuwa ya just those specific days.
Yeah, okay.
I think ilikuwa ya more than a month.
Oh, I think okay, ka ilikuwa na more than a month, I think ni juu mko mnaenda kuact, so ase walidanganyana.
Sikumbuki poa, but
Otherwise ase waga na ujinga.
wanakuwa very strict, eh?
Yeah, like tuseme unaenda kuona game ya Champions League, watakwambia game iko sato, sawa, the earliest unafaa kufly ni Thursday, alafu game kaa ni sato, by Monday toka kwetu hicho.
Toka huko, usikae huko.
Yeah, wanakuwaga na ujinga sana. Oh.
I think ni kitu umesema walikuwa wametupatia leeway ya venye anything can happen on set, mnaweza kosa kushoot juu ya whatever reason, so maybe walikuwa wamejipatia, production company walijipatia time.
Yes. Okay. So alafu how's the pay? Because this is the first time, of course it's easier ku underpayiwa 'cause you're excited juu ya ndege na juu ya kwenda majuu, alafu pia juu ya inexperience. So how was that?
The pay was pretty good. Uzuri ni again kwa hizo auditions walikuwa wameandika. Walikuwa wameandika, naweza kumbuka ilikuwa dollars ngapi? Siwezi kumbuka.
Mefika 10K?
Ilikuwa imepita.
Oh damn, that's good, that's good, man.
Ilikuwa imepita. I think ilikuwa almost, hiyo time ilikuwa inakuja almost between 25 to 30 per day.
Yeah.
Hiyo ilikuwa nao per day. So tulikuwa na 'Cause nakumbuka na hiyo ndio time nilikuwa nimeanza nikipiga kila kitu, yani hadi per diem, and then walikuwa flight wanaihesabu kama half day. Hiyo siku ya kufly wanaihesabu kama half day ya shoot.
Oh, okay. Yes.
Tuliend up tumekuwa na 3 days of shoot ukihesabu hadi Nairobi, juu tulikuja tukashoot scene nyingine moja Nairobi.
Yes. Okay.
No, kule tulikuwa na one day. Nairobi tulikuwa na actually 4 days. Kule tulikuwa na 3 days. Kule tulikuwa na one day, Nairobi tulikuwa nafaa kuwa na one day, but wakarudi wakaongeza an extra day ya exterior scene hiyo ya Kibera. So 3 shoot days plus hizo ma per diem plus ma flight plus ma, I think nilirudi home na more than 100, which ndio nimeingia industry, 100K ya Kenya.
Dollars. 100K ya Kenya. Oh, okay.
So hapa
Ningeshindwa jo dollars hiyo. Hiyo ingekuwa si unakuja tunajenga keja na nasemanga.
manze na niomoke hapo.
But which is still it's pretty good because you know it's something that you're just starting out.
Yes.
Alafu pia umepata hiyo chance ya kutravel 'cause like hizo chances kwetu tunaichukua kaa pay pia, unajua, 'cause you experience something you'd not experienced before, sindio?
Ya kufly out. And then kuexperience place systems ina work. Me, I think that was the first time nikienda huko kuexperience systems ina work. Kama vitu zinafaa kuwa hivi, barabara mnafaa kuvuka imeshow red, hakuna gari inapita, lakini kama ni red pande yenyu msivuke, mungoje mpaka pande yenyu ishow green.
Yeah.
Because zile za systems inaweza work kumbe.
Yeah.
So ilikuwa experience fiti and considering ni mara yangu ya kwanza, ilikuwa experience fiti sana.
Okay. Hizi scenes za na nini Nairobi za nini, so now what happens, mnaenda Kibera yenyewe kushoot ama like what happens now?
Scene ya kwanza?
'Cause yeye mwenyewe si alikuwa shot hapa karibu na kampo?
Yes.
Yeah, so mlienda wapi kushoot hizo scenes za Nairobi?
Oh, so scene ya first walicheat tao. Hiyo scene ya kushutiwa ilikuwa tao hapo karibu na KTDA Plaza hapo.
Yeah.
Actually that's what KTDA hiyo ni Moi Avenue, ni Moi Avenue.
Yeah. Oh, ni Moi Avenue. Okay.
But sasa badala ya kutumia the main road, kuna kuwaga na kabarabara hapa between the main Moi Avenue road na hizi mabuilding.
Yes.
Kabarabara hata ma3 sana sana, I think ma3 za kina Ronga, za kina Ngong utumiako kanjia sana.
Yeah.
So ako ndio sasa kabarabara walifunga, so ako ndio tulishoot for the hiyo scene ya kushutiwa.
Yes.
And then for scene ya Kibera, so hiyo scene tulishoot Belgium, ilikuwa tukiwa na Benedict ndani ya hii place watu wako na maplacards, wanatengeneza maplacards nini nini. So tukashoot tukitoka. So I think venye walienda kuangalia hizo juu Nairobi tulishoot a bit later, so wakarealize prop wanataka wana need scene tukitoka na Benedict tukienda kuingia kwa gari.
Yes. Okay.
So wakatuma double wake hiyo time, kwa sababu ilikuwa tu hatuongei, ni just movement from ndani tukuje tuingie kwa gari tutoke.
Oh.
So hiyo sasa tulienda kushutia Kibera.
Oh.
Walitafuta center fulani Kibera, huko ndo tulienda kushutia.
Okay. So you in a work, of course, after you get the same, if after you get such a big role, now you just expect bigger things. Now what happens after your role? Like, do you go through a in quotes dry spell, ama do things just now open up?
Luckily for me siku go through your dry in terms of film, because after hapo I can't remember the other, I think the other film nilifanya ilikuwa 2015, because hiyo time Amof I think zilikuwa zimeisha.
Yes. Yes.
So the next film nilikuwa nafanya ilikuwa ni 2015. So in terms of film sikupata zingine. But now in terms of TV na theater, oh, kwanza theater hiyo time I think nilikuwa napiga, kwa sasa niko napiga na hizi kampuni tatu. Niko na Friends Ensemble, niko na FCA na niko na Phoenix Players. So at some point tu kuna time hata ulikuwa unajipata uko na rehearsal more than moja at the same time.
Oh.
Uzuri ni venye show dates ni different. So hiyo time theater ikanifungukia poa. Hiyo time nimeanza kupata roles za TV pole pole. I think pia kulikuwa na Briefcase Inc somewhere hapo, Changes somewhere hapo.
Oh, okay.
So nilikuwa very active, mostly theater, cause TV ilikuwa ni ndogo ndogo supporting.
Yes.
So theater I think ndio naweza sema ilinishikilia na ndio ilinipatia foundation poa.
Okay.
Up to until 2016 ndio nilipata role ya Suna Johnny. So sasa Suna Johnny ndio ikaniingiza kwa TV sasa. No, not Suna Johnny. 2015 my first lead role, kuna show ilifanywa na kina Liz Njaga inajiita News Justine.
Oh, okay.
Ilikuwa basically about just a drama tu zinaendelea kwa newsroom.
Yeah.
So hiyo ndio nilipiga kwanza my first lead role, and then 2016 now Suna Johnny, and then sasa 2019 Njoro wa Uba. But all this time bado napiga theater until 2018.
Oh, okay.
I think 2018 was the last time nilifanya stage play before sasa schedule za TV zilete noma, ikakuwa sasa kupata, I mean, kwenda rehearsals inakuwa ni hard kwa sababu TV imenishika kabisa.
Yeah. Oh, okay. And kwanina feel Njoro wa Uba ili resonate na Kenyans hivo? Like, why do you think? Because when you look at it, not all Kenyans use Uber, but this role is beyond Kenyans that use Uber, and it's beyond, it's not just wase wale wanatumiaga taxi. Unapataga like every Kenyan in quotes ana relate na hiyo character. What do you think it's?
I think number one, I give props to the writers. Mi na feelingi, si usema story is king. Story ndio kila kitu.
Yes.
Mkiget story right, then hizi vitu zingine mnaweza hata hapa na pale, but story itakeep wasee glued. Because I think writers wamefanya kazi poa sana. Number one, before waandike, tukirudi sasa the next time tutarudi, before waanze kuandika hiyo season mpya, au kaa chini na cab drivers.
Yes.
Wanasikiza tu story zao, story zao.
Oh, okay.
So most of this, hata ukiongea na cab driver muulize about hii show, atakwambia hizo ni vitu za ukweli, hizo ndo vitu waupitia.
Yeah.
So that's number one. Number two, social commentary yao, cause au Uber imewapatia hiyo space ya Uber, watu sema Uber na wanajitaje bartender waganika ni therapist.
Yes. Bolt. Oh, bartender. Oh, okay.
Juu unaweza ambia huyu mtu anything.
Yeah, the Uber driver and the yes.
Juu hauja Uber driver hujui kama utaimuona tena. Chances are hata kawe ni mtu utumie Uber na una request si ile kuita mtu directly, chances are utaipata na umse tena.
Yes.
So that's why unafungua roho ukiwa naye. So I think walichukua hiyo opportunity ya naweza tell story yoyote kwa hii Uber.
Yes.
Juu number one, watu wanajua watu husema anything in front of Uber drivers kwa sababu chances are utaipata na umse tena, so hata ukichoma ni sawa. And then number two, hizi story watu watarelate nazo. So at some point utaona kwa hiyo cab utaona mtu unajua, ama wewe mwenyewe, ama story ushaisikia, ama story kazini yako, best yako ashaisema. So that's why watu resonate nayo. Number two, our characters outside the Uber. Ukiangalia Shosh, mother in law, watu wengi sana husema hata mimi either kuna mother in law huwaga hivi, ama najua mtu mother in law wake hukuwaga hivi.
Yes.
Baby mama drama between Njoro na Ses, lawyer, umtoi.
Yes.
So hizo ni vitu I think 'cause kaka umeniambia venye nani ni grandma ndio ali-influence.
Kwangu. Yes, like my daughter. Yeah.
So sasa because of, I think one of the reasons mbona your daughter aliweza kurelate nayo ni kwa sababu ya umtoi Stacy na relationship ya babake na umtoi.
Yes.
Cause nimepatana na story mingi sana, msee anakuambia, "Mimi na watch Gisho lakini ni mtoi wangu alifanya ni watch."
Yeah.
Kwa sababu watoi walianza kuwatch wakarelate, msee anashindwa, "Ni nini mtoi wangu anasema anataka kuona? Hebu hata mimi nione ni nini."
Yeah.
And then pia yeye anakuwa glued. So hizo relationships writers wameweka between Njoro and these different people and hizo cab rides, I think hizo ndo zo glue watu in.
Yeah.
Juu una find at some point kuna kitu tu kila episode ikipita kuna kitu tu moja ama mbili utarelate nazo.
Oh, okay. Alafu nini pia kushoot, unajua Hollywood inaweza kuwaga you can take a whole street, but Kenya ni literally eko nana.
It's too expensive.
So new organizaje stories za shoots? 'Cause shooting in quotes on the streets is kind of hard. Ama shooting, unajua generally hatunaga Hollywood sets sisi, si ndio?
Yes.
So like how does that happen? And the first day, how was that on the first day? Because as much as you're an actor, things can get you out of character so fast, eh?
Rahisi sana.
Yeah.
And then unajua actors tumezoea a closed, as in si closed set, ni controlled environment. Kama hapa sasa ni it's a controlled environment.
Yes.
So tumezoea hivyo, but sasa hii, so wakianza waki decide venye watashoot, walikuwa na option mbili. Kulikuwa na option ya kutumia green screen, na pia kulikuwa na option ya kwenda kwa barabara.
Yes.
For some reason I think wakadecide wakaland on ya barabara, which na feel ilikuwa poa sana juu inapatia show authenticity na rawness fulani.
Authenticity ingine, yes.
Juu hizo reactions za barabara, nikiwa kwa roundabout nikiangalia before gari ipite, kwa green screen haingetoka exactly hivyo.
Yeah, the same, yes.
So inakuwaga tu producer ameenda amechukua licenses zote zenye anahitaji kuchukua za kushoot kwa streets ni nini.
Okay.
So waga tu ni setup kwa gari, kamera ziekwe, and then initially tukianza, umeuliza hiyo swali, the first day ilikuwa noma.
Yes.
The first day hatukuwa na kamera, wameenda wakigrow na show, the technical aspect ya show imeenda ikigrow na show.
Yes.
So the first time tulikuwa natumia cameras hizi bigi Canon.
Yes.
So kwa gari tutakuwa na mimi, director, DOP, msee wa light, msee wa sound, na pia kama kuna client.
Oh.
So number one, tuko squeezed in.
Mm. Mm.
Number two, sikuwa najua Nairobi vizuri.
Mm.
So si nitaanza to drive, to drive, to drive, to drive.
Mm.
Juu pia juu ya space, maybe wataanza tu na close up yangu peke yake, waende close up ya mwingine, at some point waende wide.
Yeah.
So inge take long kushoot hiyo scene.
Oh, yeah.
Na tuko kwa barabara tunaenda, tuko na holding area tuseme hapa South C.
Mm.
Tumetoka tumeenda. At some point niliingia South B, nilienda sijui wapi na sijui barabara.
Yeah. Mm.
Director mali yuko lazima akuwe amejificha, so hata yeye haoni barabara. Mi peke yangu ndio naona barabara, hao wengine hawaoni.
Mm. Mm.
So sijui mali tuko, tumepotea.
Mm.
Ilikuwa ina take long kushoot, number one. Number two, ilikuwa hectic.
Mm.
Na sasa tukaenda tu tukievolve na show. So siku hizi wako na tusony twingine tudogo, so zinamountiwa tu kwa screen, kwa windscreen zinamountiwa lights, wako na carpet light wameweka.
Mm. Oh, okay. Mm.
Ukiona hiyo setup, by the way, ni very interesting. From nje inakaaga chafu cause inakaa kuna a lot of things, but now when you look at the picture unaelewa mbona kuna hizo vitu zote.
Mm. Mm.
And then now siku hizi because of safety kuna kuwaga na gari mbele yangu, so hiyo ndio nafuata, so I don't have to worry about direction tunaenda.
Oh. Mm. Mm. Yeah.
In case tupotee, of course sahii nimejua barabara, but in case tupotee I don't have to worry about anything, so nawafuata tu.
Mm.
So hiyo siku ya kwanza nakumbuka tukifanya drive scene.
Mm.
Number one, driving peke yake ina need concentration.
Yes.
Number two, acting peke yake ina need concentration.
Concentration, yes.
Sasa zieke zote mbili pamoja, venye unasema distractions kwa barabara, so of course mistari zitapotea.
Mm. Yeah. Mm. 'Cause Kenya lazima ukuwe rada. Kuna msata vile nasema hata tu kitu ingine ikufanya ugo out of character.
Bas.
Kula kumejamba sasa.
Na yeye ako shughuli zake, yeye ajali, amekuacha hapo kwa noma na ameenda.
Mm.
Mwingine ni kwa roundabout, wewe ndio uko na Rotovu, amekuja kama amekuingia. Hey, manze Kenyans hatufuatangi sheria za barabara kabisa.
Mm. Yeah.
So ilikuwa noma, ilikuwa hard because ilikuwa hiyo kupoteza character,
Mm.
kuchanganyikiwa na barabara, kuogopa. Watu wamekaa very funny, as in positions wamekaa si poa.
Yes.
So in case of an accident, ku injury kwao inaweza kuwa mbaya.
Wanaweza umia vibaya sana. Mm.
But now pole pole tulienda tukilearn show. So siku hizi it's si rahisi kabisa cause bado tuko kwa barabara, but at least knowing that kuna hii gari inafuata, au ndio watani lead, and then tunakuwaga tumeweka tu sticker twa filming in progress.
Mm. Yes. Mm.
So hata nyuma ya KCT kuna filming in progress.
Oh.
So mtu yoyote akiwa nyuma atajua, keep si huwanga tumeandika keep distance, filming in progress, don't hoot ni nini.
Mm. Okay.
So atajua keep distance yake, asihoot.
Mm.
Kwa roundabout utaona watu wakitupatia njia vizuri sana cause pia watu wamejua show.
Mm. Mm.
So watu wakiona gari wanajua, wale ni Njoro wa Uba wana shoot, so wanatupatia space.
Yeah. Na kunaga hiyo ya Njoro wa Uba, like the whole name. Hakunaga hizo?
Mse wa sound anashindaga akisikia kuchizi kwa sababu ziko.
Eh. Mm.
Sasa unajua audience hawajui, hawa wataona gari, Njoro wa Uba.
Yeah, hawajui that. Yeah, you are bambe. Na hajui ka yeah. Mm.
Na sasa tuna shoot and so haiwezi pass. So mse wa sound anakuwaga tu hapo hold, tunangoja tumepita hao, haya tunaanza tena.
Mm.
Usikia kuchizi cause wa anapata magari.
Alafu kuna kitu ishai happen ile ikabidi mdelete, 'cause niko sure Nairobi roads ama Kenya roads in general, there has to be some bullshit shai happen, either mkako involved kwa accident ama mka kitu ilibidi sasa mdelete, like we can't, ile eventually mnaweza tureleasia zile za unseen, never, never seen before, vitu kaa hizo happen.
To delete footage. Hatuja in when shooting hatujawahi patikana na kitu kama hiyo.
Mm. Oh, okay.
Accident shaitupata once, but tulikuwa tukimove from point A to point B, so hatukuwa tuna shoot.
Oh, how come na shoot? Okay.
Tumemaliza hapa tunaenda place ingine. Tulikuwa Mombasa hiyo time.
Mm.
Ilikuwa manzi accident kwa barabara inakuwaga hivi.
Mm.
Tuna drive to, so this guy alikuwa, ilikuwa ni hii, siku hizi nasikia barabara ilishamalizwa.
Yeah.
Inaitwa Kibarani ama inaitwaje? Hii barabara from Tao ukienda side za kina, ukienda airport.
Mm.
Kuna barabara inakuwaga hapo na boats huku ni maji, so hiyo barabara ilikuwa na traffic sana, wali expand.
Oh. Mm. Mm. Mm.
So hiyo time tuna drive, kuna kanini hapa katikati, so kuna msee akuwa poa.
Yes.
Hawa si tu streets anatembea.
Mm.
So si tuko hii lane.
Mm.
Mi sijui msee alifikiriaje tu aingie kwa barabara.
Ooh.
Kuingia, dere mwenye alikuwa anatu drive akaja, tulikuwa kwa KCT, ilikuwa inapelekwa na msee wa art, so akajaribu tu kumuavoid.
Mm.
And then hii side ingine pia kuna gari ilikuwa inakam. So uzuri pia huyu mwenye alikuwa nyuma alijaribu kutuhepa, so aligonga tu side mirror.
Eh.
So side mirror na hapa mbele kiasi kwa bumper hapa.
Mm.
Hiyo impact.
Mm.
Kwa sasa side mirror ilishata hiyo. So after mmesimama ndio mna realize kuna glasses na kila mtu ako sawa nini nini, but thank God.
Na huo msee mwingine niko sure aliendelea tu na shughuli zake.
Yeah, Hata kuna kitu ili happen. Yeah, alienda na by the time tuna realize, "Oi, mko sawa, ni nini, ni huo msee ako wapi? Ai, ako na huko." Yeah, ameendelea na shughuli yake.
Ameenda tu na nikoshinda na maybe alikuwa zile za watu wajui kuendesha magari. Amejipea tu shughuli. Oh, okay.
But yeah, but thank God hakuna kitu, hatujai kuwa na incident ati ile major, ile mbaya, ati hiyo mpaka ati tuna have kudelete juu hiyo footage ni noma. Ah, hakuna.
Oh, okay. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Na nini, Mombasa, how does Mombasa, kwa nini mlikuwa forced kuandika Mombasa into the
Into the story.
Because I'm assuming you are were you forced into it ama was it something muli feel like let's also bring Mombasa into the story? Yeah, pole nimesema you are forced. Like what brought Mombasa into the story?
Mombasa haikuwa forced.
Yes.
Again, I give props to the writers au story wa lead.
Yes.
So hiyo time ilikuwa time Njoro amekuwa na ma issues mingi. I remember the season leading to Njoro kwenda Mombasa, mpaka audience walikuwa zile za hapana tu, hii ni too much. Ayo msee, manzi, writers, patieni msee break, ameteseka too much.
Yeah.
Drama after drama after drama. Oh, sijui baby mama ameleta shida na mtu, ilikuwa tu na story mingi.
Yes.
So wakafeel Njoro ana need breather, ana need tu kubreathe, ana need atoke hii environment.
Yes. Oh, okay.
Unaona venye saa zingine vitu zinaweza kuwa too much, hata kama ni job, una feel, ah, wacha ni take a walk tu, niende pale nipumue, nichomwe na jua, niondoke hii environment. So hivyo ndo walifeel.
Yes.
So what better place ya kuenda? Akasema, ah, wacha aende Mombasa. Na sasa ikakuwa na walikuwa na have hiyo debate, aende tu Mombasa alafu apate breather arudi, but wako zile za hapana, huo ni cab driver, akienda Mombasa mbona asijaribu cab, juu si kuna cabs Mombasa?
Oh, kuhustle huko.
Mbona asijaribu hustle huko? Na so hivyo ndo ikakuwa, akaenda Mombasa. Hata kwa story ilikuwa anaenda arudi, but akaenda, so akabebwa na cab driver fulani, akaanza kuona, okay, so hivi ndo cab drivers wanaishi huko, so akadecide, ah, wacha ajaribu huko. So ili flow tu yenyewe kwa story.
Oh, okay. But inasemekanaga sa Coast, like tukitoka kwa the acting world, eh? Coast nasikiaga hiyo like Ubers don't thrive huko. Ushasikia something close to that? Like
For some reason hazithrivingi hivyo sana.
'Cause kuna, I think kuna cartels in quotes, like kuna watu wanajamigi juu hizo prices, eh?
That and pia nilikam kurealize though, pia nilijua pia huku kuna wale kuna kwaga na hiyo, siku hizi I think imetulia, but back then I think bado kulikuwa na hiyo mvutano ya cab drivers wenye wako kwa apps na wenye hawako kwa apps.
Mm. Yes. Yes.
'Cause wenye hawako kwa apps wanafeel hawa apps wamekuja kuharibu biashara kwa sababu ya hivyo venye prices zimeenda chini.
'Cause prices ziko chini. Yes. Mm.
So kulikuwa na hiyo mvutano. Sijui kama sahii juu kuna places ka Uber haiko. The other day nilikuwa Kitale na Kitale hakuna Uber. Ni ingine sikumbuki ilikuwa inaitwa aje.
Yeah.
So siko sure kama bado Coast kuna Uber ama.
Yeah, kuna places kaa hizo 'cause kama Kisumu Uber waga inatumika ku get customers, not to nini. So na getigi Uber alafu nasikia, "Ah, utanipatia pesa ngapi?"
Ah.
Niko imeandika 300. Okay, utanipatia 400? Naambia z siko na 400, iko sawa, mi sikuji.
Hapo imesema 300.
Yani waga tu ni hivo, like hivo na LD, those two places Uber does not work like in Nairobi.
Na by the way wanakuanga hivyo.
Unajua Nairobi vile unaweza argue na msee uko like imeandika hivi kwa app hizo, anaitumia tu kuhunt, like kuget customers.
Hawa watambui.
So yeah. Oh, okay. And vile umesema hii kitu iko based on true stories, yes? So is there pia a story, as much as it's because the fact that you are acting out of a true story, is there one story ishai kutouch kabisa ile ukashindwa like, damn man, people go through it, because people are confessing to you? Yes. So have you ever had a story that ilikuwa zile that damn man, people go through it?
Zimekuwa kadhaa. I think ndapick out mbili. Ya kwanza ilikuwa ya mzae fulani, watoi wake wanataka mali yake, so wanataka kumpeleka hosi, wanataka diagnosiwe yeye ni msick mentally, ndio watafute njia lawful za
Yeah. Oh.
Kutake over.
Kutake over mali yake. Na mzae ako zile za hapana, mimi niko sawa, mi najijua, najielewa. Ai, hata mwezi ngoja hata mpaka nidae ndio mchukue hizi mali, mnataka kukula mali yangu nikiwa bado alive. So ilikuwa ile sad kwa sababu huyu mzae amehustle, amejitafutia hii mali, amesomesha hawa watoi, amewaempower, but then watoi na hiyo empowerment yote wamepewa ya masomo nini, hawataki kujitafutia, bado wana macho yao iko kwa mali ya huyu mzae, mpaka inafika mahali hapana, juu adae, then itabidi tumemninia ende Mathare ndio take over mali yake.
Yes. Yeah. Buddha. Yes.
So that was the first one. Ya pili, I don't know how true of a story this is, but ilikuwa story ya cancer. Hiyo tulipiga Coast.
Yeah.
Ilikuwa madama kwa story alikuwa anaitwa Makena. Na manzu actor alipiga hiyo role, alipiga job fiti cause watu walikuwa na believe by the after, cause unfortunately hiyo ilikuwa ile cancer ilimkula.
Yeah.
So watu walikuwa na believe yenyewe huo madam amedie, hawaamini ni mtu alikuwa na act a cancer patient.
Yes.
So story yake juu walienda through the entire story ya ilirudi, alikuwa nayo before, akafanya chemo nini kila kitu na ikaenda into inaitangwa remission, remission, and then sasa ikarudi.
Remission. Yeah.
So walipatana na Njoro akitoka hosi kuambiwa imerudi.
Imerudi.
So hajui ataambia familia aje, hajui, hafeel kama ako na nguvu ya kutake the family through what they went through the first time.
Yes.
So ilimtake time before aambie familia. Finally akaambia hazina watoi, and then ikaenda ikiwa mbaya ikiwa mbaya, cancer ina progress, then finally ikamchukua. So hiyo ilikuwa, and I think it's cause tulienda the entire journey, haikuwa tu kitu ya scene moja, ilikuwa ni kitu ya episodes kadhaa.
Yeah.
So kila episode tuna learn something new about huu madam na cancer journey yake. Juu hataki kuambia familia, so hata anaambia Njoro ampeleke hizi session akae na yeye, kwa sababu chemo, ukitoka chemo I think nguvu inakuwaga imeisha nini.
Yes. Yeah, uko groggy, uko yeah.
So yeah, hiyo ni ingine ili ni touch kuona what cancer patients go through.
Oh.
Na unaona sasa hii ni usanii tu, hii hata si hatuko kwa life ya mtu wa cancer kabisa, hii ni ku act out na una feel hawa watu go through a lot.
Yes. Hiyo kitu waga rough jo. Licheki, I think hii wiki ndio inasemekana ule mse wa OnlyFans alidedi. Like the founder of OnlyFans, he was 43. Alidie of cancer and he was a billionaire, but even the billions can't save you. I think that's the scariest part juu ya cancer.
Manze.
Haijalishi uko na do ngapi.
Ah, ah.
Like Elon Musk akishikwa na cancer right now, of course juu he's Elon, they'll wataruka kila mtu wamfanyia hizo ma experimentals, but hakuna guarantee.
Yes.
Haina guarantee. Like siku hizi I think kwa tunajoka hapa majuzi na nani DJ Zack. Zack ni ule msee alikuwa hapa earlier, and tuko tuna bonga tunasema ile like siku hizi imefika level ukipatiwa choice between cancer na HIV, jo uko weka HIV, 'cause hii, yeah, like, ina madawa, you can survive, you can, hey, bana, cancer ni serious, man.
Manze, HIV iko na madawa, haina uchungu kama. Ni noma.
Like yeah, huyu buda, I think I don't know he was worth how much, but amededi on Monday.
Ni noma.
Yeah, alikuwa na cancer. Kumbuka Steve Jobs. Steve Jobs, I think according to Kenyan money, he was a trillionaire.
Ah, yewo.
Still unaenda tu, yeah, jo haitambui.
Haitambui, haitambui. And the pain ni ile ile manze.
Lakini sasa kwa sisi watu wa kawaida, it's such a big financial toll that at some point you start asking yourself, like let's say you've worked all your life, na kwa hii life yako maybe umefikisha net worth yako imefika, kusisi hatukuagi that lucky kama the Rutos of this world, semeta net worth yako ni ka 5 million fulani, uko like, did I use this all on treatment and end up dying, ama do I leave it for my family? But that's also another thing that
This a catch 22 situation bana.
ama hata inaweza kuwa ni 50 million, na hii 50 million yako yote ita go into treatment na hakuna guarantee
Ati bado utasurvive.
utasurvive.
Na inamezanga yote.
So yeah.
Yote.
So it's oh yeah, damn, yeah, cancer, I can only nini, yeah, okay. So nacheki season 15 ilikuwa ni muli focus on the health crisis.
Yes.
Why?
I think every time tunarudi wanataka kujua, okay, ni issue gani ingine tunaweza address, ni challenge gani ingine huyu cab driver anaweza go through. Kwa sababu issues za kuaddress ni mingi. Sasa lazima pia wakue wa decide, kwa sababu ndio kukuwe na progression kwa story.
Yes.
So this time wali decide kwenda na hiyo ya inaitwaje, tumor yenye Njoro alikuwa nayo.
Just to kuonesha watu healthcare system yetu iko aje.
Okay.
Ukipatikana na kitu kama hii na hauna do, ni nini, ni vitu gani uta go through.
Yeah, what happens?
Na hizo challenges I think tuliziona zote Njoro akigo through. Unajua, kitu simple, unaenda hosi unaambiwa hii kitu inaweza kuwa matter of life and death, so ni muhimu uangaliwe.
Yes.
But ukiangalia mfuko manze, hauna hiyo do, hauna insurance.
Yes.
Of course SHA yetu iko venye iko, kuna watu wanasema inafanya, kuna watu wanasema haifanyi. So yeah, as a kawaida human being, venye unasema si hatuna hizo mapesa hawa watu wako nazo.
Yeah.
Ukipatikana kwa situation kama hii, ni nini una go through what, na utajitoaje kwa hiyo noma?
Ushaisikiaga vile nani Boniface Mwangi usemaga that nika 99% of Kenyans are one illness away from poverty?
Exactly.
Najua hivo, na inakuwaga like such a scary reality
Ni ukweli kabisa. Reality and truth.
that unashindwa kunaendaje, najua. So
Hivyo tu umesema unaweza kuwa umehustle sijui miaka ngapi, umejaribu in a very legit way kujiaccumulatia ile kidogo umejiaccumulatiwa, lakini hiyo disease tu moja hivi inafanya bank account yote, savings zote, investments zote zinaenda hivyo.
yeah.
So yeah, hiyo ndio kitu walikuwa wanajaribu kuaddress. Yeah, ni kama familia wata come through, friends wata come through, how do you maneuver that whole situation? So yeah.
Alafu unafeel nini juu ya hiyo ku ask for help when it's such a disease? Because the reason why I'm asking is kuna best yetu Ian, eh? Ian saizi budake amekuwa kibattle leukemia for a long time, eh? I think amebattle, I think saizi ni the 10th year. But now, so the older that you get, the more it becomes complicated, yes.
Yeah.
So now it started getting complicated, and majuzi akakuja tu hapa, hajaiambia watu it's a battle he's wamekuwa kihandle as a family. So majuzi akaitisha say help, alafu niko na msee kwa comment yuko like, "Why are you asking strangers for help?" And I was like, watu wanajua cancer ni nini kweli? Because I feel like cancer is one of those things where haujui how much you're going to spend. Yeah. So unafeel nini juu hiyo wase ku ask for medical help?
Kuask for help. I think kitu watu hawaelewi, number one, of course, I think saa zingine maybe watu wanakam from a trust point, trust issue point, but still kitu watu hawaelewi ni ndio mtu akuje ku ask for help.
Yeah.
Trust you me, hakuna mtu hivyo tu venye umesema wali battle pamoja as a family for long bila yeye kuambia mtu.
Yes.
Na hiyo ndio inakuwaga kitu ya kwanza si ufanya. Watu ujaribu kuimanage, utajaribu kuimanage number one kivyako, ifike mahali probably utatoboa ama usipotoboa, uhave kwenda to the next level ya kuomba help maybe from close friends, ifike mahali close family.
Yes.
And hizi nini zote zo run out. Hii help itafika mahali run out ikuwe si enough. So utaenda wapi pengine? Huwezi kaa tu unyamaze.
Yeah.
So mi na feel watu kama hizo comments, if mtu ameask for help na wewe una feel for whatever reason either hutaki kusaidia ama hauna uwezo ama unaona ni kama ana take advantage of people, for whatever reason hutaki kusaidia, hiyo ni yako.
Yes.
We wacha. Kuna mtu mahali anajua probably ashaikuwa in such a situation, anajua mtu kwa hiyo situation, kuna mtu ana feel hii need ya kusaidia, si umwache tu asaidie.
Yes.
Because wacha nikwambie, inafikaga point ina kuoverwhelm. And society venye tunakuaga kwanza wanaume, na niliona mtu ameraise hiyo point, wanaume hawatakangi ku ask for help.
Yes.
Alikuwa ameraise through Njoro anapitia hizi mashida zote na abongi. But sometimes manze una need tu kusema, man, siezi, nisaidieni.
Yeah.
Na si ati nina ubaya, si ati hujajaribu, umejaribu kila kitu, imefika mahali imekata.
Yeah.
So where else do you go? Huwezi give up tu ukae chini unyamaze useme okay that's it. Hapana, you ask for help. So it's okay to ask for help. I would encourage people to ask for help.
Yeah.
Ukifika mwisho man, usikae hapo peke yako.
Try.
Ongea, ask for help.
You never know.
Watu wakuongea mbaya wataongea. Hiyo ni kawaida ya binadamu, but jaribu kuwa block out.
Yes. Na nini hii historia nani ulionagaje Chadwick? Remember like Chadwick Boseman, how he battled it for so long.
Boss man.
So remember there's this one photo yake, I think a few weeks before dedi, ile someone had taken, alafu alikuwa like, "Look at these Hollywood people, they don't even eat, they are starving themselves." But all this time we didn't know that our Wakanda hero was, I felt like that made him a real superhero, like to keep that battle private, eh?
Kuna kitu ana battle. Yeah, indeed. I think hata mimi na agree na wewe. Alitoa hiyo nini ya superhero from acting to real life, in real life. That's the other unfortunate thing, and especially with people who are out there in the public.
Yes.
That Unfortunately watu feel, or fortunately depending na ile side mtu anataka kuangalia, watu feel ni kama wanaku own, so they have opinions about wewe, about life yako, whether it's public life ama private life.
Yes.
Ukifanya kitu poa ama ukifanya kitu mbaya, wana feelingi wako entitled, ni kama wewe ni property yao. And I think that's why kuna such unfortunate comments kama hizo. Haujui kama number one ni lifestyle yenye amechoose, maybe amedecide anataka kukata.
Yes.
Haujui kama ni hivyo venye Chadwick alikuwa na go through a terminal illness.
Yes.
Haujui reason mbona huyu mtu yuko venye yako.
Yeah.
Kuna zingine mpaka unaona sijui ni superstar mgani amepostiwa kama amenona, ameongeza weight, watu wanaanza kuongea mbaya. I feel it's unfortunate. Sijui kama tunaweza sensitize everyone wakuwe a bit sympathetic to these people ama waelewe.
Yeah. Which can never be, because the fact that they are actors and they are famous, everyone assumes they have a very soft life.
Yes.
Unajua, I think kuna hiyo.
Bas.
But hata vile umebonga juu ya kuadd na kukata, I feel like being an actor needs a certain level of discipline. Like wewe hawezi amua tu kunona tu mara moja, 'cause kuna vile wasee wamezoea Njoro wa Uba, hawezi tokea season next season ukitoshana.
Next.
But nachekigi actors would do hiyo kitu ile, like for this role anaweza bidi, like ungekuwa Hollywood wanaweza kuambia for this role we need you to add weight, alafu na add weight, then ukishamaliza inakuwa like now you have to go back to normal.
Kata.
Unafeeligi nini juu? Because I feel like it needs discipline, like
It does. It does. It needs a lot of discipline. Hivyo tu umesema kama mimi sahii siwezi amua tu for whatever reason niamue, sasa nataka kuongeza weight. Not unless ni issue, ni it's a medical issue, unajua.
Yes. Yes.
But najaribu as much as possible. Hiyo tu ni maintain hiyo mwili. Hiyo kitu umesema ya kuwa na mwili fulani for this role and for this role ni poa kwa sababu unaona hii character unacheza ni different na huyu mwingine.
Yes.
So utataka even physical traits zikuwe different.
Yeah.
I would say Hollywood works kwa sababu they have the budgets.
Yes.
Wako na budget ya mpaka utalipiwa gym, utaletewa nutritionist, dietitian, ukule fiti nini.
A dietitian. Yes. Yes.
For the next role watajua venye, unajua watakufanyia ndio ufit hiyo mwili wanataka.
Yeah.
Unfortunately Kenya hakuna hizo budgets.
Yes.
Sometimes hakuna hiyo time.
So inabidi tu self discipline.
Self discipline. Sometimes naweza pewa role ni feel, maybe naweza taka kwenda gym, ni unajua ni tone muscles vizuri for hii role. But sasa kama nimeitiwa hii role leo, I mean nimeambiwa leo na tunafaa kuanza kushoot next, hata kama ni next month, sina hiyo time ya cause hatuna hizo budgets za pre-production time ndefu, production time ndefu, post-production time ndefu.
Yeah.
So ile budget tuko nazo tuna have kufanya kila kitu na a limited time.
Yes.
So huku ni wewe kibinafsi, jiamulie.
Okay.
Ukiwa na time unaweza nini mwili sawa, kama hauna inabidi tunasonga.
'Cause hiyo imenikumbusha leo, nani amekuwa akipost, sijui kama amekuwa akiona Sonko. Sonko amekuwa akipost photos zake and they knew him.
Sijaona, nakumbuka tu at some point akisema anataka kuingia gym nini nini.
Yeah, amekuwa ki lose weight. So kitu moja funny na waseni, if you go through the comments, kila mtu iko au sana meza Ozempic.
Kenyans will always have an opinion.
Yeah, but unacheki ameshrink, eh? Like this is him in front.
Ala.
Yeah, ameshrink. So yeye mwenyewe anajitetea that ameacha chapo na marais na nini. Alafu raya ziko zi buda wewe ni Ozempic jo na nini. Alafu the same thing hata na president. President kuna raya zimekuwa pia zikijoka, oh, president ana meza Ozempic for breakfast. So kuna hiyo, but so now saizi, reason I think uko hapa ni juu kuna play mpya, si ndio?
Yes.
Too Early for Birds, this time ni Wangari Maathai.
Wangari Maathai.
Yeah. So where do you come into that? Because of course I will play Wangari Maathai.
Yes.
So yeah.
First of all, manze, it's been ages. The last time nilikanyaga stage ilikuwa 2018.
Oh, okay.
Unajua nimerealize mpaka cast tuko nao, kuna watu hawajui nilikuwa nafanya stage kitambo. Watu wengi wamenijua hiyo time ya Suna Johnny, Njoro wa Uba, of which hiyo ndio time nilikuwa sasa nimeanza kukua slow kidogo kwa stage, kwa sasa TV imeanza kutake up most of my time.
Yes.
So watu wengi hawajui niko na background heavy sana ya theater. It's been a whole 8 years. Theater, wasanii wengi husema, na hatusemangi tu for the sake of kusema, ni kwa sababu ni ukweli. Theater for me is my first love. In terms of acting, hiyo ndio I think it's because of that live performance.
Yeah. Yes.
Kuna kitu tu hiyo energy inakupatia, feeding off energy ya cast members wenzako, ya audience. Kama unapiga show vizuri utajua, kama unapiga show vibaya utajua, cause audience wanakupatia hiyo feedback immediately.
Yes. Yes. Yes.
And then also inakuwaga training ground poa sana. Njoro wa Uba, acha turudi nyuma kidogo, si inakuwaga kwa kila scene, kila episode.
Yes. Yes.
Kuna scene ziko na mistari, kuna scene hazina mistari. But the fact that niko kwa kila scene, kuna time nitapiga scene ya 4 pager, ingine 3 pager, ingine 2, hivyo zimefatana.
Yes.
So na hatuna time ya ati mimi nichukue a whole 30 minutes kwenda huko kushika lines. So lazima inafaa kukuwa very, si shoot mbio, kuna call sheet lazima mhit.
Yes.
One of the things imesaidia ni background yangu ya theater, cause hiyo ndio ilinisaidia kuweza, as much as ndio niko na hiyo, one of my biggest strengths ni kuweza kushika lines, theater ilinisaidia kuweza kuhone hiyo skill vizuri, na hiyo imekuja ikanisaidia kwa Njoro wa Uba. So yeah, theater inakuwaga training ground. Hata ukisikia kina Denzel wakibonga wanasemanga ni training ground poa sana. So hata akienda piga hizi mamovie zote atarudi theater.
I think bado naendaga Broadway, si ndio? Nakumbuka nikiona nani mtu alinishtua ni Jack Bauer, Donald, ndio Donald nani Sutherland, something Kiefer Sutherland.
Kiefer Sutherland, yeah.
Nilicheki alienda theater ma ilikuwa like a few years back hapo. Denzel nakumbuka, Lupita after 12 Years a Slave alienda.
Yes.
Yeah, so ilikuwa interesting like 'cause sisi tunajuaga ukisha make it ufai kurudi theater. Yeah.
So yeah, theater ni training ground fiti sana ya msanii. Sisemi ni lazima, juu kuna wasanii wamepiga film na TV bila theater na wako fiti sana.
Yes.
But mi huambia msee kama unaweza manze, enda piga stage, piga theater. So finally after 8 years nimepata opportunity tena, nimekuwa nikitamani sana kurudi. Finally nimepata opportunity na nimeipata na kampuni fiti sana, Too Early for Birds. Au tupatia history yetu. Unajua saa zingine musema hizi history tulisoma kwa vitabu zilikuwa a bit biased, hazikuwa na ukweli, zilikuwa one sided.
Yes.
Colonizer alikuwa anajaribu kutupatia history based on side yake, but hatukuwa tunapewa the, unajua, real things venye zilikuwa zina happen.
Yes.
So at least Too Early for Birds au jaribu kuaddress hiyo kitu, wanatupatia stories za, unajua, watu wetu walitoka wapi, tunawajua kasa hii Wangari Maathai. Mi hata before hii play Wangari Maathai nilikuwa namjua, Nobel laureate, alishinda hiyo Nobel Peace Prize na Green Belt Movement kwa sababu ya kunini Karura.
Yes. Yes. Yes.
But kuna vitu mingi sana sikuwa najua about Wangari Maathai, vitu alifanya na pia background yake ni nini ilimshape to be who she was.
Kabla hata tubonge juu ya background yake, Karura, what was her fight? Kusa maybe saizi, I'm assuming saizi juu kwa hiyo play unajua what was happening to Karura, because I know it was under Moi, si ndio?
Yes, it was under Moi.
What was Moi trying to do?
Niyo tu story ya kukata miti, kupatia these private developers.
Private. So the same thing Ruto anadu saizi.
Same thing that is happening right now. Manze, the more things change, the more they remain the same.
Man, damn, man. Like even someone won a Nobel Peace Prize because of this, but you still go there. Umecheki like majuzi, I think it was last week, ile the Kenya Forest nini walisema sawa, sasa tumeacha. And I don't even trust them because pia kuna pilot fulani mfano iko nini anakuaga you fly from Wilson, alikuwa anatuambia ukiwa kwa hewa uangalie Ngong Forest, there's a lot of shit happening, like private developments zina happen katikati ya forest, so auziona wakiland unachikiwa sawa na move kwa matrucks ziko construction ina happen, and it's sad.
Imekatwa.
Najua I know it's money and money is, but I also na misbehave sana.
Una misbehave, una mess up generations to come. Yes, yeye ataokota hiyo pesa sahi.
Yes.
Of which again hiyo ni kitu mimi inanishangazaga. Kwani how much money do you need?
How much is enough? Yeah, jo. I think
Kwani utakula pesa ngapi in a day?
hiyo ndio kitu fulani what usemaga like time unapata we mwenyewe unauliza the same question as Gachagua, you have to know like whoever is being questioned has to look at themselves in the mirror and be like, this is too much.
Manze.
So back to Too Early for Birds. So ulikuwa nasema juu ya background yake, like what was the most interesting thing umefind out juu yake without kuspoilia wase watakuja kwa play?
Aha. The fact that she was a first kufanya a lot of things. Of course sitazisema ndio mkuja muochio muone ni nini, but alikuwa na stand out.
Yes.
Vitu alikuwa anafanya, she's the first woman to do very many things.
Yeah.
Na hiyo just that hiyo selflessness ya I will put my life kwa danger kwa sababu ya kupigania kitu Angechoose angenyamaza. I think hiyo ni kitu inakuwaga watu wengi sana wenye wamesacrifice life zao, wangechoose wangenyamaza.
Yes.
But wangenyamaza, tu vijana wali hii time ya nini protests, au vijana tulilose manzee, wangechoose wangekaa home.
Yes.
But unaona wangekaa home vitu hazingesonga. Finance bill ingepitishwa, Kenya ingekuwa way worse than venye iko sahi.
Yes.
It's sad that lazima watu lives zichukuliwe for things to happen. It is very sad, haifai ku happen, but pia nimekam kurealize inabidi tu tujitolee.
Yeah, inakuwaga ni freedom ain't free.
It is not free at all. So inabidi tu watu wajitolee, and Wangari did a lot of that. She did a lot of that. And it's an honor kurudi stage na kurudi kufanya show kama hii.
Yes.
Umeuliza naingilia wapi hapo? 'Cause yes, as much as ni show ya Wangari Maathai, there were also men around her.
Yes.
Kuna wenye walimsupport definitely, na kuna kwanza back in the day wengi walikuwa ni kumkandamiza, 'cause back in the day ukikumbuka voice ya mwanamke iko inatambulika at all.
Yeah.
So yeah, so na play one of those men hapo.
Yeah, unajua lazima ningeuliza ndio wajue si madia.
Yes, si but yeah. Wangari na play one a day, na play one a day.
Yeah, I expect watu wanakuja pale wako like, hey, since this guy is a very big actor, they want people to show up. Oh, okay. And your experience imekuwaje, like after all this time kwa TV, how is it being back on stage or rehearsing? Like so far, how's the experience?
So far so good. Inanikumbusha a lot of things za craft. One of the advantages theater inakuwaga nayo yenye hautapata kwa TV, especially industry yetu. I think industry developed za majuu, probably TV inakuwaga na a lot of time into it.
Yes.
One of the things sisi hatunanga ni luxury ya time when it comes to TV. So even interacting na material yako, script yako, hauna a lot of time. Kwa sababu vitu ni mbio mbio, venye tulikuwa nasema budget zetu hazituallow tukuwe na a long period ya production, hiyo progress from pre to production yenyewe to post. But now theater inakupatia hiyo advantage, especially as an actor, 'cause hii script sasa nimekuwa nayo for a month already, na tuko na like 2-3 weeks to the show.
Yes.
And now so kuna hii number one rehearsals, you rehearse from 8 to 3 p.m.
Yes.
So kuna a lot of time na director mkigo through hii piece.
Oh, okay.
Zile siku hauko rehearsal, uko home, bado uko na hii script unaipitia, unafanya research ya character yako, character umepewa, unaweza ichezaje vi different na hii ingine. So it gives you a lot of time ya kukuwa na hii material, so that by the time hii material end up on stage, audience wakikuja kuiwatch, wana watch a very refined piece yenye imego through. Director wetu shinda akituambia, "Make all the mistakes sahi, feel free, embarrass yourself." Big up Martin Kigondu. Yo tuambie hivyo kwa sababu hiyo ndio process.
Yes.
Embarrass yourself, make mistake hapa, icorrectiwe hapa, make mistake hapa. Kesho ukipitia script utarealize, ah, by the way, line nilisema hivi, kumbe nikisema hivi ina make difference.
Yes.
So theater uzuri yake ni hiyo, tuko na hiyo time ya kupitia hii material na kuirefine, so by the time audience wanaiona ni show imeiva. TV hatuna hiyo time. Maybe the only advantage TV iko nayo ni si take moja, that nikipiga blunder kwa hii take, tunaweza cut, niitishe take ingine ama director itishe take ingine.
Yes.
But in terms of hii background ya kuget backstory ya huu character, hii research yote, TV, film probably inatupatia, 'cause pia film inakuwaga na a bit of time, but TV haitupatii hiyo sana, na hiyo ndio kitu nilikuwa nimemiss kwa stage.
Okay.
Na pia inakupatia pia, the more umekuwa comfortable na material na script, inakupatia pia freedom ya sasa kuanza ndaitaje, si ku adlib, hiyo skill inaitwaje, hiyo kukua in the moment.
Yeah.
So naweza change kitu kwa sababu niko in the moment, najua character vizuri, so kitu ikienda different kwa stage.
Oh. Improvise. Must.
Yes, that's the word I'm looking for, improv.
Yes.
Naweza improvise 'cause najua character vizuri, so naweza improvise in line with what this character would do.
Yes. Okay.
So I think theater hiyo ni kitu moja inatupatia. Yeah.
So, show iko which dates?
Show iko 10th, 11th, 12th. Itakuwa Jane Bavan, wenye wanaijua, iko side za Loresho.
Oh, yeah.
Auditorium bigi sana, fiti sana.
Mi nafaa kuwa natoka kwa chinku 11th, so nafika huku 12th. Like, damn, man.
Aya.
Hey, like hiyo ni hopefully kama history ya Iran haijaendelea vile iko, 'cause nilikuwa nafaa kugo through Qatar.
Itabidi umekuja hiyo 12th.
Nimekuwa nikiangalia hizo flights za Qatar zinakuwa cancelled. Hizo za Ni Nairobi to Doha zinakuwa cancelled.
Hiyo war manze.
So I don't know if I'm actually traveling. It's just one of those. Alafu sa shida ya flight ni kuchange last minute, waga too expensive.
Inakuwaga expensive.
So inafika niko nafaa kutoka huko 11th, but remember they have 5 hours, they're 5 hours ahead, so inaweza kuwa Kenya hata ni 10th.
Unafaa kurudi 12th. Okay.
So I think niko nafaa kufika huko 12th asubuhi. So since show iko jioni, of course ni kitu naweza kam.
Ataka utakuwa na mauchovu. Crossing fingers, najua mauchovu zitakuwa, but crossing fingers kila kitu ibaki hivyo.
Kitu funny na mimi ni hiyo sinaga yo, as long as nime ati kwanza niingia asubuhi, by jioni niko sawa kabisa, 'cause ndakam most probably niingia asubuhi, I just need a good 2 ama 3 hours of deep sleep.
Utakuwa uko sawa.
Then nitakuwa nimereset.
Utakuwa sawa.
Alafu sio time ya floods zitakuwa zimepunguka, I think, 'cause hizo floods jo zimetushtua jo.
Weather.
Nicheki majuzi nini, 'cause una stay Thika, nicheki majuzi Thika kuli flood, eh?
Noma. Thika?
Yeah.
Wapi?
Kulikuwa na hiyo niliona kwa, I don't know which part of Thika, but I'm guessing Thika is huge, eh?
Oh.
So but it's a part of Thika that flooded.
That ili flood, eh?
Ilikuwa kwa The Standard, ilikuwa kwa Standard. Kisumu pia kuli flood. Nicheki hata jana wasi walikuwa na share photos za River Nyando, like ilikuwa ina break banks.
Nini banks?
So hizi floods zimekuwa hectic, man.
Zimekuwa hectic. Mimi every time hiyo ya Thika sikuiona, probably it's a different part. But every time kunanyesha, ako hiyo area ya Juja naiogopanga sana.
Yeah.
Hii time haijakuwa na hizo floods, but there was a time ilikuwa sijui ni last year.
Yeah.
Hizo floods ili affect your place, ilikuwa inafika mahali hata magari hazipiti nini, so
Yeah. So nonga kabla tuanze nikikwambia mi Sakaja amefanya najua kutumia weather app. Sikuwa najua kutumia weather app. Siku hizi saa niko rada mpaka kuna ile time nikikwambia kutakuwa na jua, unaona jua yani.
ndio hii hapa.
I think hizo ni vitu zile sasa now we have to take advantage of technology and just start kuji 'cause unajua at the end of the day your life and your whatever, it's your own responsibility, 'cause tuna live in a place where I think gava imetuachia fend for yourselves.
True.
So in the process lazima ujue uget hizo maalerts za kunaweza kuwa na flooding, you start taking precaution.
Manzi,
Apart from that, uangalie weather app ikuambie kutakuwa kukinyesha from this time to this time, so unatoka job mapema.
Yes. This time. Yeah.
Alafu unakuwa tu uko updated, ndio unajua, leo si lazima nitoke mapema, 'cause alafu the fact ni hour to hour, so ukishinda tu ukicheck, ukinotice, oh, in 2 hours time wacha nitoke mapema.
Yes. Kunaenda kuharibika.
But hiyo imekuwa ni courtesy of Sakaja.
Sakaja.
Wewe sa nacheki ni kama uli grow up pia Thika, eh? Eh.
Thika nimeenda the other day after nimemarry. Thika, mi nimegrow up Eastleigh.
Oh, Isich.
Isich.
Oh.
Nilizaliwa Isich.
Isich side gani? Si Madiwa?
Si Madiwa. Kuna street ilikuwa inaitwa Galola, iko hapo. Hii stage ilikuwa inaitwaje? Nimesahau. In terms of sections kumbukagi ni section gani, but nakumbuka hii side moja ilikuwaga St.
Eh.
Teresa's, hii side ingine ilikuwa
Oh, huko hiyo side ya Mathare. St. Teresa's Mathare huku yeah.
but sasa si tulikuwa Juja Road na kuna hii side ingine ya kina Calif hapa katikati.
Juja Road. Yeah.
Hiyo street ilikuwa mahali hapa katikati. Kulikuwa na 5th Street, 4th Street, alafu Galole, alafu 3rd.
Oh, okay. Oh, okay.
So nimegrow huko and then at some point tukahamia Kasa. So Kasa sasa hiyo time yote.
Oh, so Thika Road sasa.
Thika Road sana sana.
Oh, okay. Na uliamuaje kumove to Thika? Like ama ni Keja, ni like what happened?
There is that. Alafu pia so wife anafanya job huko. So hiyo time tukidate, of course nikienda kumtembelea huko nikarealize, mahali nilikuwa naishi Kasa ni place poa, area seasons, but manze ilifika mahali I think pia the more tunazeeka, tulikuwa na make joke na msee venye kitambo ningepanda nganya, saa hii manze siwezi panda nganya, hiyo makelele
Yes. Hiyo makelele hiyo, utafinika ina bust ya drums zako.
inakuwa too much. So hiyo time Kasa mahali nilikuwa naishi ilikuwa imeanza kufeel hivyo, ina feel makelele ni mingi. And then sasa nikienda kumcheki hizo size za Thika na realize, hey, huku kumetulia, kumenyamaza, miti.
Yeah.
So hiyo ndio mostly kitu ilifanya nihame huko. The fact that asubuhi ndaamka nisikie birds zinachap huko, zinakuja zinagonga venye zo hugonga kwa kioo kwa sababu ya reflection hiyo, kumetulia vipoa.
Oh. Yeah. 'Cause vile umesema hivyo imeniremind watu watafikia hata nimelipwa na ase, but nimekuwa nikiona advertisement ya ase anajitaji Maisha Development, wako pale, wako Limuru, and I'm interested, like I'm like I need to one of these days na need kwenda Limuru. I just look at those houses because they look beautiful, alafu ziko na nature, because I think one of the things ile within na Nairobi ni alafu another thing ile I don't know kama unaweza kumbuka na hiyo trip yako ya Belgium, but tuna notice it's only African cities where we feel like Tuna need kukill nature kuwa kwa city, 'cause huko unapataga they still have trees, they still have what, they still yeah, Nairobi jo inakuwaga like it's a privilege to see a tree.
Zinakaa fiti. Yes. Katikati ya tao.
Like if you're in a neighborhood that has trees, because Mathare hakuna trees. Understand? Like, so now you have to go to the rich neighborhoods. You go to the Karens, utapata a lot of trees, the Rundas, the Gigiris.
Yes.
Alafu hizi middle class zingine akina inaitwa kina Kilimani, trees zinapunguka every day.
We kwanza huko.
Nacheki like tuna do vitu siksi poa vile tuna get rid of nature in ways that
Speaking of which, hiyo story ya Kilimani, niliona ukiongea tu story ya Sakaja, niliona akipiga hapo interview akisema one of the reasons kuna hizi floods ni hiyo hizi nini zote zina come up left, right and center na drainage si enough kuzihandle.
Yes.
Na hivi najiuliza, kwani county government ina play part gani kulicense hizi vitu?
Yeah.
Kwani hawa play part? Cause mi na feel yes, ni sawa, wacha zi come up left, right and center, but the first thing they should do ni kumake sure drainage yenye wa overhaul hii drainage system yote ndio iweze kuzi accommodate.
Yes.
Otherwise hii si shida ya saa hii ama kesho ya kesho kutwa, itaendelea.
Alafu usha notice kitu within Sakaja ni the excuses. So kama hii wiki alikuwa anatuambia vile banks za Nairobi Rivers ni za bust. Alafu anasema, you see, this is a dam from 1902. Doesn't matter. Be the hero. Like, you have a chance to be a hero.
Exactly.
You have a chance to be the guy that solves this problem. And kuna very interesting things. Nilicheki ni place kama ilikuwa ni Korea. Korea walicome up na instead of now normal like inaitwa nini, normal like barabara hutengezwa na nini hiyo, like that material, tarmac.
Hiyo, tarmac, eh.
Walicome up na design ya nini ina suck maji, alafu it sucks a lot of water. So now try kuimagine hizi makabro alikuwa natusetia, which was a good idea, it's very good beautification. But now try and imagine, since hatukuwa barabara kumes na barabara is too much, hii time tuko tuna lay hizi cabro, what if we laid that material? You can try and imagine how much water it would suck and help out, cause kwa cabro si of course maji inabaki juu kabisa. So if you look at all these things, but for them it's how much money are we going to make, how much.
Bas, tunakula ngapi?
I think hiyo ndio inakuwaga shida yao. Unaweza pata there's a solution, but wako like, ah, hii solution tunatumia 2 billion but tutakula, but tukitumia hii solution ingine tunaweza tumia 20 billion, mi nikule 10.
Mi ndakula ngapi?
Alafu inakuwaga like it's ridiculous figures. It's never something, and it's the whole country. You look at the president, you look at everyone is stealing, the governors, the what. Hii country, ukithink about it, this country is rich.
Very, very
Hii country ni, ukitry kumagine how much we lose to corruption.
a lot of money. A lot. As in county governments zingekuwa zinajisustain na ile pesa zinaokotanga, zingekuwa zinajisustain, but man, hii pesa yote inaendaga tu.
Yeah. Individual pockets. Like wase,
Sasa sijui devolution ilikuwa ya nini, kwa sababu zile ufala tu national government ilikuwa inafanya ndio ziliteremka.
it's one of the biggest mistakes. Yeah. I think hiyo ni one of the things. Na saa shida wa Kenya ni, even if we were to call for a referendum to get rid of devolution ama devolve to 8, zile 8 provinces, we need 8. Wakenya wataifight because Wakenya watapatiwa 2 shillings, 200, alafu wasahau.
Yeah, definitely. Definitely. Kuna politician hataki hiyo kitu mahali.
Yeah, hawezi taka. Ulicheki nini? Tukimalizia, ulicheki footage kwena go round ya Pastor Ezekiel? Alikuwa anatembea pahali and then there were women who are collecting that soil because he's a holy man. So alafu nakumbuka kuna mse alikuwa ameitweet kwa Twitter akaandika, "These people are going to vote with us, vote with us."
As they go to?
You understand?
Manze.
Sometimes lazima I think ni ule mse anaitwa Plato, ule philosopher alikuwa amesema hivyo that not everyone should be allowed to vote. And sometimes I feel like it looks harsh, but mtu ana collect soil kutoka kwa miguu ya Ezekiel should not be allowed to vote for a president.
Walai. And the sad reality is, ipo tu venye umesema, tutakuwa nao pale kwa ballot box.
Sisi wote tapanga line, kila mtu iko na equal voice.
Yeah.
Damn jo. But hey, buda, shukran.
Shukran pia.
Nini sana, wasisahau jo ni Too Early for Birds, Wangari Maathai vile amesema inaanza ni from 10th to 12th, one of the best theaters in Kenya.
Yes. 10th to 12th.
Like damn, that theater is, lakini usiende hapo na nyama, usiende na pombe. You have to be sober for that day. But hey, your theater were beautiful.
Inakuwaga, ni supu, ni bigi, so yeah.
Yeah. Yes. So tickets ni ngapi?
Tickets, ingia mookh.com utazipata. Sahii najua kuna ziko categories different.
Yes,
Yenye najua ya single ni 2800.
kuna early bird saizi.
Siko sure kama hiyo ni early bird, but yeah, an individual is 2800, but kuna packages, I think, mkiwa wengi nini, so ingia mookh.com uangalie.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Alafu Njoro Uba saizi iko available, YouTube pia iko available, si ndio?
Unfortunately YouTube waliacha kuupload, sijui mbona waliupload.
Yeah. But kuna zozote za kitambo?
Za kitambo hadi season 7 ziko YouTube.
Yes, hizo unaweza ziwatch hapo. Alafu the rest unaweza pata kwa Showmax inaenda while it lasts, si ndio?
Yes. The rest Showmax while it lasts. While it lasts. Na watu wa DStv, I think wanakuwaga na DStv stream yenye unaweza watch episodes kadhaa, I think.
Alafu
But yeah.
zabaki umecheki one of the most iconic like Kenyan series. So baki umecheki. But buda jo, shukran jo, imekuwa like I've really enjoyed this conversation. Alafu unajua sini pia tu watu tunapenda film, tunapenda theater. Like majuzi nakunga nilikuwa naambia sini nienda kwa hii play ya udem anaitwa nani, Nyokabi. Uf, ulienda kwa hiyo play yake?
Sikuiwatch hiyo, but oh, dem anakuwaga fire.
Damn. That tulikuwa tumeenda na wife, like tulikuwa tumepatiwa complimentary tickets, yes? Na wife ilifika half time tulienda tukalipa tiko. Tulisema like kwa stage ilikuwa imejaa design, tukaanza kuuliza na watu wanakula nini.
Mkasema z amnini complete.
Kaa sisi tunapatiwa complimentary, you look at everyone that's involved in it, you're like, no, let me just play my part, unacheki.
Yes. Yeah.
So ilikuwa, that was one of the best experiences nili have. I think ilikuwa kwanza early this year.
Early this year.
Ilikuwa like, was it January? What, like either early this year or late December, so I don't remember, but it was mind blowing yani. So waswatokee man, Kenya, the art sector ya Kenya ina grow in leaps and bounds, and lazima tukue hapo tukisupport.
Ina grow, ina grow.
Yeah.
True.
So yeah, imekuwa ni episode 636. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?